Kutuliza kichwa. Tulia, kaangalie vizuri kale kashati, kapimanishe na mtoto wako, kaangalie vizuri. Afadhali mtoto avae nguo ya 1200 lakini sio na utata, kuliko avae lishati aliyopewa na mtoto wa dada yako, lishati ameelea mtoto wako, ameelewa, asema mtoto wa kikosi kazi cha Injili, wana mageuzi wa Injili. Ndugu, hatugeuzi mambo ya maana kuyafanya ya kipumbavu. Tunaondoa upumbavu wote, hata uliojificha kwenye vitu vya gharama, tunaufanya kuwa kitu cha maana, hata kwa kukifanya kwa vitu visivyo na thamani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mageuzi makubwa ambayo yanaweza kufanyika kwa maarifa, kwanza yanaanzia pale ulipo, pale ulipo. Zile nguo mbili tatu hizo nazo, chakula unachokula lazima kisiwe na utata. Yaani hatukwambii kula wali nyama, hatukwambii kula chipsi nyama, hatukwambii usile miogo, hatukwambii usile ugali wa mtama, hatukwambii usile mboga za majani. Ila tunachosema mboga za majani zisiwe na utata, sahani unayolia isiwe na utata, vijiko unavyotumia visiwe na utata. Wala hatukwambii uwe na sofa. Hapana, nunua kiti cha plastiki kabisa cha 12,000, cha 5,000, kwanza cha 15,000, kwa sababu kwanza kabisa vinarahisisha ufanyaji wa usafi. Kwa hiyo sisi kwa mlioko hapa kikosi kazi, kwa mageuzi na malengo tulionayo, kuwa na sofa ni ushamba, sio maendeleo. Kama unayo sio tatizo, ila kama kuna anayekunyemelea nyemelea kununua, utakuwa umepata ofa nzuri sana. Alhamdulillah, kama unaweza ukawa na sebule pengine likubwa kama la Robati, unasema sio shida, pengine na sofa zimekaa, lakini umepanga chumba na sebule unanunua na cushion. Ni ushamba mlioingiziwa na watu wa magharibi. Chumba na sebule, chumba chenyewe 10 kwa 10, sijui 8 kwa 10, umeweka na sofa humo. Ni ushamba, ni upumbavu. Kwanza mgeni wako wa maana ni nani? Baada ya ibada, mgeni wa maana ni mtu aliyetokea kanisani, na akifika hapo hahitaji kukaa kwenye sofa yako, anahitaji kwanza kusandarize, anahitaji kwanza kusema Jehova, mkono wako uweko hapa, nguvu zako ziweko hapa, neema yako iweko hapa. Haleluya, haleluya. Biblia asaka kudanganya mtu kwamba utakuja kunikaribisha mimi na mtu yoyote mwenye akili sawa sawa nyumbani kwako, alafu atakuona yani ni wa maana sana kwa sababu una sofa fulani, sijui una flat screen. Mtu mpendwa, yani tu, mimi nikija hapo utajiona wahovyo kweli, utajiona bonge la pumbavu, yani utajiona bonge la jitu hovyo. Yaani mimi nikifika hapo lazima niwe naelekezwa vile ambavyo usiku umetengeneza mazingira, usiku kuukabili, kujiweka kwa Mungu. Unasema nikisoma Biblia hapa huwa ninainuka hapa, naanza kuimbia tenzi hapa, nikimaliza kuimba tenzi hapa naanza kuomba maombi kwa sura kama hii. Mpendwa, hayo ndo maisha ya mtu yoyote anayeweza kuwa sababu ya mageuzi kufanyika duniani. Bwana asifiwe. Lakini ukiniambia lazima kuwa na sofa, acheni ushamba. Sofa inatuliza moyo. Sofa ukiwa nayo inaingiza hela. Hatuvikatai hivyo vitu. Lakini Sawa na hatua fulani ya juu utakayokuwa umepiga ya juu, na unapokuwa na wageni wa aina fulani ambao wakija humo watakuletea kafaida fulani, mutajadili vitu fulani vya maana. Hapo ndio nasema wawekee hao ili wasije wakatatanika, sisi tutakuelewa. Lakini sasa hivi maisha yenyewe ya kuungaunga haya, umefungua na mlango wa wageni kutoka kijijini kwenu kuja, utoboi, upiti, utoboi. Hiyo ndio nakuhakikishia mimi hapa nipo kukufundisha njia ya kuonekana peupe kabisa wa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu unayeenda kanisani kujiuliza, kwa nini nimekwama? Kwa nini ni wa kawaida? Kwa nini ni wa hovyo? Na nikwambie, thamani yako sio sofa, thamani yako sio viti vya ndani, thamani yako sio gharama ya vitu vilivyoko ndani. Thamani yako ni unawaza nini, na hayo unayowaza yana usahihi kiasi gani. Ndio maana wazungu huwa mnapishana nao mitaani, mnapishana nao, amevaa sketi inatetemeka namna hii, amevaa blouse inatetemeka, lakini bado unamwita mzungu, mzungu, mzungu. Why? Unamwita mzungu kwa sababu ya kila anachowaza pamoja na sketi inayotetemeka aliyovaa. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuhangaika na misofa unafikiri ni maendeleo. Ndugu, maendeleo ni unawaza nini? Unapanga nini? Yesu asifiwe. Una migodoro godoro, si ulipewaga na nani? Si ulinunuaga mwaka gani? Si kulitokeaga nini? Na ulinunua wakati huo hujafundishwa usafi wa godoro, usafi wa pakulala. Kwa hiyo pana kila fujo hapo godoroni hapo. Pana kila fujo, lakini bado umeling'ang'ania tu, unalizungushia tu mashuka. Ole wako shuka liteleze liende kwingine. Ndugu, piga hatua moja, usiwe na kitu chenye utata utata. Kama ni godoro nataka tusilione kabisa kabisa vile ambavyo ulishalifuruburanya, lishonee foronya isiyo na utata utata. Unahakikisha hata ukilibingirisha kule, mtu akiliangalia anasema hapana, hapana utata.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nguo za ndani, t-shirt,
Vita vita.
Akina dada unapewa mpaka taiti, umeokoka. Unapewa mpaka taiti, nguo ya ndani, umeokoka. Mwisho wa siku nimekuta kikaptura sasa. Na kina brother mnapewa mpaka nguo za ndani, afu inakuwa kama kaptura sasa, kwa kubadilisha kama mko jinsia moja, kubadilisha unakuta wewe unazunguka tu kwenda chooni. Kwenda kubadilisha chooni. Ni kweli kuna baadhi ya watu kama jinsia moja wanaweza wakakirihika kwa sababu ya pengine kuonaona hata kama ni jinsia moja, lakini yako maeneo ambayo unahitaji kutokuwa na utata. Unahitaji
Kweli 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 kweli.
Unahitaji kutokuwa na utata.
Kweli baba, kweli kweli.
In case amekuona kwenye mazingira ambayo haukudhania, basi lisiwe tatizo. Tatizo tuliwe kwamba nahisi ungepata tatizo kwa kuona vile nilivyo na utaratibu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sio umepigilia likaptura ndani.
Kesha kuchezea mpira.
Umepigilia likaptura ndani. Sio tunaenda kwenye ibada kujiuliza tunakwama wapi, au unakwama kwenye kaptura hiyo.
Super sub, super sub.
Nakwama hapo mtu wa Mungu. Hapo umekwama, na ndio maana huna uhuru kwenye baadhi ya maeneo. Huko ni kukwama. Tunachotaka, tunataka tukutengeneze ili uwe ni kiumbe wa kupita kila mahala. Tunataka tukutengeneze na tukufanye kuwa simba, kwa Simba anatembea kwa madoido. Kwa hiyo tunataka kukufanya kuwa simba. Mwambie jirani yako, ibada na maombi vinataka kukufanya kuwa simba.
Fanya kuwa simba.
Sio mgeni akikutembelea tu akaona kakiti kako kalivyo kaka umenyong'onyea, akiona tu stuli tu vyombo twako umenyong'onyea. Simba gani? Au umeenda kwa mtu ukaona tu glasi, ukaona tu stuli, ukaona tu sofa, umenyong'onyea. Simba gani? Tunataka kukufanya kuwa simba. Akija mamdogo yoyote, akija